Sasa tunajitegemea kwa sababu fedha tunazo. Tumebana hizi fedha za mafisadi. Tumeanza kufanya miradi mikubwa mikubwa. Tukanunua ndege 11 kwa keshi. Mtu anasema hizo ndege kwani zinakuja Nyashimo? Ni kutokufikiria. Kwani madawa yanakotengenezwa kule Ulaya yanakuja na baskeli? Nyashimo oye! Nyashimo oye! Si yanaletwa na ndege? Sasa yakishaletwa na ndege yakafika Mwanza au yakafika Dar es Salaam yakaletwa na magari mpaka Nyashimo, kuna ubaya gani? Hivi vifaa vya x-ray vinaletwa na pikipiki kutoka Ulaya. Sisi tuna viwanda vya x-ray, lazima visombwe na ndege, na tukivisomba kwa ndege zetu bei inakuwa chini, na tunavitawanya mahali pengi. Tunazungumza juu ya kuimarisha utalii. Watalii watakuwa wanatoka kule na bodaboda, ni lazima waletwe na ndege. Tukishawaleta na ndege, wakiteremka Mwanza, wateremke Arusha, wateremke Dar es Salaam, watakuja kwenye mbuga zetu Serengeti, wataacha dola. Hizi dola ndio tutazitumia vizuri kutengeneza mahospitali, kuweka umeme, kutengeneza reli ya umeme na maendeleo mengine. Nyashimo oye! Nyashimo oye! Maendeleo ni kupanga. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Nyashimo, Chama cha Mapinduzi ndio wapangaji wazuri. Kwa sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza ujenzi wa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Makandarasi wapo kutoka Dar es Salaam, Morogoro tumeshamaliza. Tunaendelea na Morogoro mpaka Dodoma. Juzi tumetangaza kuanzia Mwanza hadi Isaka. Mimi sizungumzi uongo wala siwatishi, lakini lazima nipate watu wa kunisapoti. Huyu Magoti si wa chama kingine, ni wa CCM. Nitamnyoosha mimi hata kumfukuza wanachama, lakini au ameshachaguliwa kuwa diwani.